Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine nimerudi hewani na jambo muhimu ama mambo matano ya kufanya ili mpenzi wako azidi kukupenda. Karibu sana, natumai utajifunza kitu. Na kama bado hujasubscribe ama wewe ni mgeni, tafadhali nakuomba usubscribe na hiyo alama hapo ya kengele uibofye ili tunapokuwa hewani uwe wa kwanza kuona video zetu. Natumai utabarikiwa na utajifunza kitu. Leo tunajifunza mambo matano ya kufanya ili mapenzi yenu yazidi ama mapenzi yenu yazidi kukomaa ama yazidi kuwa ya furaha ili msije mkachokana. Mapenzi ni kitendawili, lakini ukiyapatia haya mambo matano yanaweza kuwa matamu sana. Lakini mapenzi yanahitaji kazi, unajitahidi, unafaa ujitahidi kuyajenga kila siku ili yasisumbue wala kubomoka, hasa ukiwa kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Mkiwa wawili kwenye mahusiano kwa muda mrefu, swala la kuchokana lipo. Swala la kuchokana huwa linakuanga na ni muhimu sana kuhakikisha jambo kama hilo halitatokea ama halitokei kwenye. Leo tutaangalia mbinu mbalimbali zitakazokusaidia wewe kuhakikisha kuwa mapenzi yenu hayajutii na njia utakazotumia kuhakikisha unakoleza mapenzi ili yazidi kuwa, yazidi kuchanuka, Yazidi kuwaka na kuchanua, yani mahusiano yenu yazidi kuwa matamu. Ili mahusiano yoyote yadumu ni unahitaji kuyafanyia kazi na uvumilivu. Ni muhimu sana. Zifuatazo ni njia na mambo muhimu ya kufanya ili mpenzi wako azidi kukupenda ama azidi kukudhamini. Jambo la kwanza kabisa, kujiamini ni muhimu. Katika mahusiano ama katika mapenzi yenu, hakuna kitu kinachomvutia mwanamume yeyote kama mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye ni imara. Yaani mwanamke ukianza kujiamini na uzuri wako na imani yako, basi mwanaume atazidi kuvutiwa na ujasiri wako na akili yako. So sisi kama wanawake tunafaa tuwe ni wanawake tuwe tunajiamini. Yaani unajiamini kwa kila jambo ufanyalo, unakuwa na ujasiri kuwa kweli mimi nalifanya na ujasiri, na unajiamini. Chochote kile unatarajia kukifanya, jifanye ukiwa unajiamini. Kuwa na ujasiri. Jambo lingine la pili, kuwa msikivu na uwe mwenye huruma. Ili kumwelewa mpenzi wako, itabidi uwe msikivu. Na kumsikiliza mtu ndio njia pekee ya kumwelewa. Usikimbilie makosa pale anapokosea. La, mtu anapofanya kosa basi jaribu kumweleza kwa njia ya kirafiki, kwa njia ya upole. Utaweza kumuonyesha kuwa wewe sio tu mpenzi, bali wewe ni rafiki pia, kwa kumuonyesha, kwa kumuelewesha. Pale mnapokosana ama mnapokosea, unaenda kwa njia ya unyenyekevu, ama unaenda kwa unamuelewesha, unamuelezea mpaka unamleta kwenye laini. Unaona? Kitu kama hiyo sasa. Na hapo mapenzi yenu yatazidi kunawiri na yatazidi kuwa ya furaha na yatazidi kuwa ya amani. Jambo lingine la tatu, mdhamini mpenzi wako. Kwenye mapenzi ni lazima kila mmoja amdhamini mwenzie. Kwa njia hii utamuonyesha basi Kuwa unamtambua, mchango wako kwenye mahusiano yake ama mahusiano yenu ni kitu kingine. Usije ukajaribu kubadili mwenzio wako ili awe utakavyo wewe. La hasha. Ukiwa unampenda mtu, unampenda jinsi alivyo. Haina haja uanze kuforce mambo yenye hayawezi yakafanyika. Ukiyaforce basi huo ndio mwanzo ama huo ndio mwisho wa penzi lenu. Jaribu kumpenda mwenzako jinsi alivyo, mdhamini jinsi yeye alivyo. Usio una force kutaka kubadilisha yeye venye alivyo. Mpende, mdhamini kwa vile alivyo, ndivyo alivyo. Na hivyo ndivyo ulivyompenda akiwa hivyo. Mtu akiamua basi kuyabadilika ama kubadilisha tabia zake, ni yeye mwenyewe kadri venye utampea ile heshima na kumdhamini. Ukimdhamini basi ataona yenyewe huyu mpenzi wangu ananidhamini, ananihitaji, wacha na mimi basi nijaribu kufanya yale yanayompendeza. Kudhamini mwenza wako ni jambo la muhimu sana katika mahusiano ama katika ndoa. Jambo lingine la nne, jifunze vitu vipya kila siku. Ili mpenzi wako, ama mapenzi yenu yazidi kuchanua ama yazidi kuwa, basi lazima yaende na wakati. Ni muhimu sana kubadilika ama kubadili ile hali ya kuwa mnaenda sehemu fulani mpya. Yaani mnaweza katika mambo yenu mnayofanya, fanyeni mabadiliko haya. Yanaweza kuwa katika mambo yenu ya chumbani ama vitu vingine vyenye mnafanya. Kuangalia movie, kusafiri sehemu mpya, mnakaa na mwenza wako, mna watch movie, mnafurahia, mnajifunza kitu, mnatembea pamoja. Kuna watu ambao hawapendi kutembea na wenza wao. Yaani mmoja ako pale mbele, mwingine ako nyuma. Ajabu. Yaani inakaa so funny, mnakosana, yaani mnachokana. Juu hauko proud na mwenzako. Unapata mmoja ako hatua mbele, mwingine ako hatua nyuma mbili. Hilo si jambo mzuri. Tujifunze vitu vipya kila baada, yani kila venye siku zinapozidi kusonga, nasi tufanye nini? Tujitahidi kujifunza vitu vigeni. Kama kwenda outing, mnaenda place tofauti. Kama ni mkahawa, kama mnaweza kwenda mkahawani, basi nenda mkahawa tofauti. At least muenjoy huko. Kama basi ni mambo ya chumbani, mambo ya chumbani yawe ni mambo ya mnajifunza kitu kipya. Yaani nyinyi wote mnajifunza kitu kipya. Mnasema leo tutafanya hivi na hivi. Leo mapenzi yetu yanafaa yakuwe hivi hivi. Hivyo ni jambo muhimu sana katika mahusiano. Hakika hamtachokana. Kujifunza vitu vipya kila siku, hakika hamtakosana na mpenzi wako ama na mwanandoa mwenzako. Mtaishi na mtadumu na mapenzi yenu yatakuwa ni ya furaha siku zote. Jambo lingine la tano, kuwa mpenzi bora lakini zaidi ya rafiki wa kweli. Mara nyingi unapata katika mahusiano wengi wetu hatuko marafiki. Ndio maana unapata mtu mnapotengana, mnaumizana, mnaambiana maneno machafu, magumu. Lakini mwenza wako kama alikuwa ni rafiki, sioni kama mtakosana kiasi ya kuwa mnaambiana maneno magumu, machafu. Wapenzi ambao wana uhusiano mzuri ni wale ambao pia wana ukaribu wa kirafiki. Ili wewe na mpenzi wako muweze kudumu zaidi na kupendana, ni lazima basi muwe marafiki. Hii itawasaidia na kuwa karibu na itakuwa ni wazi. Yaani mtakuwa wazi kwa kitu chochote kile mfanyacho.
Mkiwa urafiki na mwenza wako, hiyo inasaidia sana kujua tatizo la mwenzako liko wapi. Anakuwa wazi kukueleza, mpenzi wangu, mimi leo niko hivi na hivi na hivi. Mpenzi wangu, yani una feel ni mtu wako wa karibu, yani unajifeel tu kitu chochote unamwambia. Ni mpenzi wako na ni rafiki yako. Mnatatua matatizo yenu, mnapeana advice, hakuna rafiki mwingine anaweza kuja kando ati kando na nyinyi aanze kuambia oh, sijui. Rafiki yako ni mpenzi wako, rafiki yako ni mume wako, ama rafiki yako basi ni mkeo. Mkeo ndio hata ukiwa mgonjwa sasa, mkeo ndio anakusaidia, mkeo ndio rafiki yako wa karibu, mkeo ndio mke wako wa karibu. So tunafaa tuwe marafiki pia katika mahusiano, tunafaa tuwe marafiki. Ndio unapata ukiwa na rafiki na mwenza wako, mapenzi yanadumu, yanakuwa ni ya furaha, hamtachokana. Juu kila mara nyinyi ni watu wa furaha. Rafiki yako, rafiki wa kweli ni yule unaambia shida zako na mnasaidiana. Asante sana ndugu mtazamaji. Kama bado huja subscribe, tafadhali nakuomba upate kusubscribe na upate kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Tunapokuwa hewani utakuwa wa kwanza ama utakuwa unajifunza kitu ukiona video zetu. Tafadhali naomba ufanye hivyo, naomba comment, ushare na ulike. Na Mungu aweze kuwabariki sana. Tafadhali tuzingatie maneno matano, hakika yatakuwa ni manufaa kwetu sisi katika mahusiano yetu ama katika kwenye ndoa. Na Mungu aweze kuwabariki, natumai umebarikiwa sana. Thank you so much. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Mungu na aweze kuwabariki sana. Natumai umejifunza kitu. Tafadhali uende pia ushare na wengine ili wapate kujifunza pamoja nasi. Mungu na aweze kubariki sana.